Viongozi wanaopenda bunge kupitia kwa one of our coordinator ama ambassador Bwana Omosh One Hour. On Saturday, no, on Sunday mungetuona tukiwa tunazurura katika sehemu tofauti tofauti. Majaliwa tulikutana na kiongozi ambaye alitaka kutuma chai kidogo kwa bunge, na tuliona badala atupe hela ama badala atupatie pesa tuje hapa tupange foleni tupigane tung'oane meno, ni afadhali tupewe unga, kwa sababu najua baadhi yenyu ama wengi wetu hapa tumezoea mchezo wa Aviator. Ningekupea shilingi 100 ama 50 haungefika nayo kwa nyumba. Kuna pale sarakasi ya Aviator, hiyo ndege ingepotea na shilingi yako 100. Kwa hivyo tuliona ni afadhali tukupe unga, tuone ukienda kubadilisha hiyo unga pale upewe pesa ili ucheze nayo Aviator, haitakuwa rahisi sana. Kwa hivyo tuliona afadhali unga badala ya pesa ya moja kwa moja. Kwa hivyo ningependa sana kumkaribisha ndugu yangu Omosh One Hour aseme jambo moja, na pia kuna mmoja wetu tuliona tusimame na yeye katika njia ya kuanzisha jinsi ya kupata mapato yake. Kwa hivyo kabla shughuli hii haijaanza ama haijang'oa nanga, ningependa kinara wa shughuli hii, mimi nilikuwa tu mfanyikazi ama mtimizaji wa swala hili, lakini kinara wa swala hili ni Omosh One Hour. Karibu sana ndugu yangu.
Habari wanabunge.
Habari sana.
Kabla niongee mambo ya unga, juzi on Monday tulikaa hapa. Wangapi walikuwa hapa tukiongea mambo ya nani? Mambo ya Mama Soweto. I think watu wengi walikuwa hapa. Mama Soweto alikuwa anauza, I think abu simama watu wa kuona. I think kila mtu anajua huyu jamaa. Na ukimuona wakati wa kitambo na saa hii ni vitu viwili tofauti, si ndio? Alianza biashara yake. Alikuwa ananunua ngano, alikuwa anapika nini? Alikuwa anapika mandazi. But nikamuuliza, "Oh, Mama Soweto, kwani unauza mandazi bila kahawa?" Akaniambia, "Bwana Moshi, ni hapo nimefika. Sina thermos na sina pesa nini? Sina pesa ya sukari." Nikamwambia basi, mimi Moshi wana nitaona venye nitafanya nini? Venye utapata thermos uende nao biashara yako.
Saidika.
I think leo thermos yake ndio hii. Akianza na hii pesa sukari pia tumempea.
Sukari iko, kuna kilo 2 ya sukari hapa. Hii pamoja na thermos, akipata aanzishe ama aendeleze shughuli yake ya kupata mapato, si ni vyema? And on top of that, I will give him 500 this now from my pocket ili uendeleze nayo usifike.
Naongezea 500 pia.
Asante sana.
Nuru Makanga.
So we have 1000.
Sindikisha na 200 hapo kama bulldozer.
Asante sana. Bulldozer pia amesema ndugu yetu aendeleze biashara. So apart from flask, 2 kg of sugar together with 1200 pesa taslim.
Shika pesa vizuri.
Wanasema usiendee vile. Nikikuona vile mimi nitakutoa.
Lakini ya jana bana alikuwa anaendelea sijui.
Haya, sasa iko hivi. I think hapa bunge la mwananchi Jacaranda tumesaidia watu wengi.
Ni how much? Umepewa ngapi?
Pesa.
Wengine pia wamekuja hapa wanatudanganya, oh, naenda kuanza biashara.
Hiyo ni ya biashara ama kwa nyumba?
Hapa tumechanga pesa.
Wacha waanze biashara.
Walienda wakiendanga. So mama Soweto tuliona ameanza yake, lakini amefanya nini? Amelemewa. Which means alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Ya kufanya. Hapo nimetoka. Wacha niongee kuhusu unga kidogo. Majamaa hapa Jacaranda, kitu ya kwanza mkono zitosani. Mimi naweza enda mahali Niongee na mtu nipate. Lakini kuna mwingine pia si tunadharau mtu. Kupata kwake nifanye nini? So hata si mimi peke yangu, hata wewe mwenye uko hapo nje. Ukipata kidogo, wewe leta, tutaongeza. Watu wetu wafanye nini? Wapate. Kidogo kidogo, Kiswahili nasema
Najaza kibaba.
inajaza kibaba. So niliongea na rais nikamwambia niko na pesa nyingine kidogo, watu wafanye nini? Watu wakule unga. So maambassador, I think hapa tuko ambassador wengi. So mimi naomba tu kwa unyenyekevu. Hii kitu tumeanza Mr. President, ombi langu kama kuna uwezekano tufanye kila Sunday. Tuseme on Sunday kuna unga wapi? Kuna unga Jacaranda. Kulingana kwa uongozi wake. So tutapeana hivyo. Usione nikikupita, usione nimekudharau. Wacha wengine wafanye nini? Wacha wengine apate. Nuru kuja kabla nipeane wote.
Kumbuka watu waliweka gunia.
So nakuomba hivi.
Nilipata kiti ya gunia.
So mi naomba hivi. Hizi unga naomba tu kwenye kebu president. Tuchukue nini moja, tuchukue moja bando moja tupe players.
Bando moja ya wachezaji wako wapi?
Tunaomba tu
Amen.
Where are you player?
Leta Georges, ofisi Bwana Georges.
Ofisi iko hapa.
Pea Sam.
Sam, can you come and you take this? Come here.
And receive, come and receive this, yeah, not take.
Come here and receive. Come and receive.
Good. Asanteni sana.
Go and stand there.
Wewe rais, watu waliweka gunia. Vijana wako.
haya mpaka hapo ona Nuru Okanga. Mi naomba tu. So sijui utatumia kitu gani hapa? Tuanze na wamama.
Wamama waingie ndani.
Wabunge.
Wamama wa bunge sio wamama.
Wamama.
Wamama wa bunge si wa nje.
Haitakuwa wakati unga imekuja hapa unakuja kusimama hapo ni mama.
Hata wewe si wa bunge, ingia hapa kofi.
Tunawajua.
Kuja haraka.
Tafadhali waingie ndani.
Wewe leta.
Wamama wameisha, wabunge.
Wameisha hayo, hao wametosha.
Hata kama wewe ni mwanaume unafikiri wewe ni mama ukuja nao.
Wewe mama uji.
Wewe
Kuendea unga nje na usiseme
Kwani huyo ni mama?
Wewe ni mama.
Kila hatuwezi kupea unga nje.
na pia usiseme umenyimwa.
Haya, wanawake wameisha.
Haya watoto.
Mama uji.
Wewe kuja wewe uongelee.
Wamama wameisha.
Hawataki kuja.
Na hata kama wewe mwanaume mwenye anafili yeye ni mama.
Mwanaume mwenye anafili ako na mbili mbili.
Mama raia.
Watoto ni baadaye.
Wewe ni wabunge.
Watoto ni baadaye.
Wewe ni wabunge.
Wewe ni wabunge.
Wabunge.
Oh, okini mia.
Au wengine hatujui bwana.
Sasa ni bibi yangu.
Chako songo moni yako chia maneno.
Bibi ya nani?
Leo tutaona hata wenye si wabunge hapa.
Kamili tuangalie.
Oya, tunataka tufanye hii kitu haraka haraka tuongee.
Aya. Unajua mtu mwenye si wabunge ataibika tu hapa mbele.
Security your job. Hayo wamama wameisha.
We peti.
Wanaume wameoa.
Wameisha, wamama wameisha.
Kuna mama mmoja amebaki hapo. Huyu anaita hapa.
Wewe.
Hao kwa media kuna wamama hapa.
Kuna wamama hapa.
Muko chukua unga.
Wewe si mama wewe.
Huyu ni mama bwana.
Haya wenye
Bwana.
Wewe si mama wewe.
Nuru
Abeki tumezoeana na hii. Wewe ni mama.
Haya sasa iko hivi.
Haya. Hapa.
Hapa.
Ona ona ona.
Hello.
Iko hivi, naomba tu. Wacha tuanze na hapo au wengine chini kwanza.
Mama mmoja ndio huyu.
Si huyo peke yake, kuna mwingine wawili. Wawili wapewe wote.
Ng'ang'a kwa area siwezi. Hiyo siku ya Ng'ang'a ndio.
Watu wamesikia
Si tuonane kesho majamaa. Majamaa si tuonane. Tuonane kesho majamaa.
Watu wamesikia nyama.
Nakotia. Eji. Aniambie bwana, niambie anaenda aje jioni tunaonana
We. Yewe.
Nini?
Nini?
24 bwana sawa.
Ah, mimi ndio wameoa wangepewa wote. Wameoa?
Wewe watu wa midi wapituke
Mumeoa? Wapatieni hao wameoa.
Kama
Nipe unga bwana.
Kama
Jakotia nipe unga.
Sawa, mimi.
Jakotia pogmo.
Hata ya watu wa media. Watu wa media watatoka waende walale nje.
Ah, sio Moshi, Nuru. Nuru ndio.
Bado kidogo nipe unga.
Pole. Nipe.
Oresano.
Nipe. Ah, ah.
Prezo. Prezo. Huyu hajapata. Ana ndio huyu.
Fanyia wananchi kazi.
Ana. Prezo. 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 Randere. Shaleta vita.
Kwani imeleta vita pale?
Hebu niweke yangu. Mtu anaweza sema nimepewa.
Na wewe iko wapi unga yako?
Nimepewa. Ililetewa yangu kitambo na Nuru.
Mose.
Randere. Randere. Huyu bwana hajapata.
Uko sure?
Yes, sasa siko sure ndio huyu.
Yes.
Akwayo niya. Nani alikuwa
Akisimsaidia hata moja.
Aki mumsaidieni. Anapewa tu.
Akisimpe imeisha amekuja leo. Wakati
Apewe jamani.
Walitiwa wa kwanza hawakukuja.
Waliogopa.
We president, watu wafungue bunge.
Wewe unga imeisha nje ya bunge.
Haya, nyama pia wanatuma.
Wewe ndio watu wa media mkue safe, mnipeni bebe.
Nimekasirika sijapewa
Watu wa media muhakikishe mmepika ugali leo.
Wewe unga imeisha.
Watu wa media wahakikishe wamepika ugali
Mkae nje.
Leo. Ujue nakupendana ni
Wewe usiku
Boma.